الله أكبر. الله أكبر.
وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغدوات والعشي يريدون وجهه. الحمد لله. Ndugu zangu, وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل الجالس صالح وجالس سوء كمثل الحامل المسك ونافخ القيرة. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia siku nyingine leo, siku katika miongoni mwa siku za fadhila na mzito, Sayyidul Ayyam, bora ya siku zote kwa wiki. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaumul jumaa, siku ya Jumaa, fiha khulika Adam, ndio siku ambaye aliumbwa Adam, wa fiha udkhila aljanna, na ndio siku aliingizwa janna, wa fiha ukhrija minha, na ndio siku ambaye alitolewa Adam katika janna. Katika riwaya nyingine anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'alla wala taqumu sa'ata illa ala yaumil jumaa, na haitasimama kiyama isipokuwa itakuwa siku ya Jumaa. Moja kwa moja kwa hadithi yetu ya leo, ndugu zangu, ni hadithi ambayo imesimuliwa na Usair bin Amir wa yuqalu ibn Jabir, na anaitwa kijana ya Jabir. Qala kana, anasema alikuwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kana alikuwa Umar bin Khattab idha ata alayhi amdadu ahlu Yaman, alikuwa akikujiwa na msafara ya watu wa kutoka Yaman, alikuwa anawauliza kila mara, saaluhum fikum Uwais bin Amir, je, ndani yenu kuna Uwais bin Amir? Hata mpaka siku moja ata ala Uwais bin Amir, akampata Umair, huyo Uwais. Faqala lahu, akamuuliza anta Uwais bin Amir, je, ni wewe Uwais bin Amir? Qala na'am, akasema ndiyo. Min Murada, ambaye anatoka sehemu inaitwa Murada, min Qarnin, katika ukoo ya Qarn. Qala na'am, akasema Uwais na'am, ni mimi. Qala fakana bika barasun, je, ulikuwa na baras, ugonjwa wa ngozi? Fashafaa fabaraata minhu, Allah akakuponesha, illa mawadhi dirham, isipokuwa kipande moja kiasi ya shilingi ndio imebakia ile dirham. Qala na'am, na akamuuliza tena, laka walidatun, uko na wazazi wako? Qala na'am. Qala sami'tu Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, Umar bin Khattab akamwambia sami'tu, nimemsikia Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul, mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zikimshukia akisema, yati alaykum Uwais bin Amr, atawakujia nyinyi jamaa kwa jina Uwais bin Amir, ma'al amdadu ahli al-Yaman, atakuja na msafara ya watu wa Yaman, min Murada, anatoka sehemu inaitwa Murada, Qarni, kijiji ya Qarn. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na baras huyu Uwais, Allah akamponesha, na walahu walidatun, na alikuwa na mzazi wake mama, huwa biha barun, alikuwa ni mtiifu na ni bari, yani ni mwema kwa mamake. Mtume anasema lau aksama ala Allah, huyo jamaa akiapa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa la abarraha, Allah anamtimizia kiapo yake. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake katika hii maneno ya Umar, fa in istata'ta, Mtume anamwambia Umar, fa in istata'ta, ukiweza, ayastaghfiru laka Uwais, akuombee wewe maghfira kwa Allah Uwais, faf'al, fanya hivyo. Fastaghfir li, akamwambia niombee. Umar akamwambia Uwais, niombee maghfira kwa Allah. Faqala lahu Umar, aina turid? Umar bin Khattab akamuuliza baada ya kuombewa maghfira na huyu Uwais bin Amir, Umar bin Khattab akamuuliza aina turid, ni wapi unaelekea ya Uwais bin Amir? Qala ila Kufa, akamwambia naelekea katika mji wa Kufa. Akamuuliza je, ala aktubu laka ila amiri, nikuandikie waraka ambayo watakushughulikia wale viongozi wa kule, kwa sababu alikuwa Umar bin Khattab ni khalifa. Sasa anamwambia je, nikuandikie kama vile referral note ya usaidizi ya kuwa hadha min Umar bin Khattab, imetoka kwa Umar, huyo jamaa mumwangalie. Qala, akasema Uwais bin Amir, akuna fi ghabrai nnasi ahabu ilayya, akamwambia wacha ya Umar, mimi ni bora tu nionekane tu kwa hawa watu ambao wamepigwa na vumbi, hawa watu ambao wanaonekana ni duni, na wacha tu nisafiri kama mtu wa kawaida. Fakana min alami almuqabila, alipofika mwaka ile ingine inapitia, akakuja mtu kutoka Kufa kufanya hija yake katika Maka. Umar bin Khattab akamuuliza kuhusu Uwais bin Amir, jamaa akamwambia alikuwa ni miongoni mwa watu sharafu, watu wenye karama wanajulikana ahlul Kufa. Qala, akamwambia naam, taraktuhu rathul bait qalila almataa, kuna huyo jamaa huyo unamsema Uwais, nimemwacha Kufa, nyumba yake duni, hana chochote wala mapato.
Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamwambia, nimemsikia Rasul sallallahu alaihi wasallam akisema atawakujieni Uwais bin Amir na msafara ya watu wa Yaman. Huyo ni mtu alikuwa na baras na ugonjwa ya ngozi, fashafaa Allah, Allah akamponesha isipokuwa kipande kidogo kama vile ya shilingi. Anamwambia yuko na mamake ambaye yeye ni bari, alikuwa ni mtiifu kwa mamake kiwango ambaye lau qasama ala Allah, laitu huyo jamaa atainua mkono kwa Allah, la abaraha, Allah anamtimizia. Fa in istata'ta, mkiweza ombeni huyo jamaa, ombee maghfira kwa Allah. Basi inasemekana yule jamaa baada ya kurudi akaeleza ile kisa kwa watu wa Kufa. Uwais bin Amir alipogundua watu wamegundua karama yake na daraja yake na alaka yake na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasemekana Uwais bin Amir fafatanna, akamfitinisha yule jamaa kwa kutangaza karama yake kwa kijiji. Fantakala, alihama Uwais bin Amir na akawa hajulikani alipohamia. Haya, hii kisa ndugu zanguni, maksudio ya leo naizungumzia ni kuwa la na'rifu mawaqifa abda min ibadillahi inda rabbahu, hatujui daraja na karama ya mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan huyu Uwais inasemekana hii karama alifikia kwa namna gani? Kana barran biwalidati, alikuwa ni mbari, ni mwema, ni mcha, ni mtiifu kwa mamake, kiwango ambaye ile taa ya wazazi wake alikuwa ni mtiifu, akawa dua zake akiinua mkono ni mustajaba, anajibiwa. Akiita Allah amsaidie, Allah anamsaidia. Akiapa na Allah kwa kitu, Allah anamfanyia. Sababu hiyo ndo alhamdulillah, birrul walidain min amri min awamirillah, utiifu wa wazazi ni amri miongoni mwa maamrisho za Allah subhanahu wa ta'ala, na ni miongoni mwa mafunzo ambayo ametufunza Rasul sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi anasema, anaulizwa masahaba, anamuuliza mmoja masahaba, anauliza ya Rasulullah, dhambi kubwa kubwa ni zipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awalan ishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya pili anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam huququl walidain, ni kuwaasi wazazi wako wawili, ni kuwaasi wazazi wako wawili, ndio dhambi ya pili kubwa kutoka kwa dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya tatu Mtume anaulizwa, anasema huyu sahaba mumkin Abu Huraira radhiallahu anhu anasema kana Rasul sallallahu alaihi wasallam mutakia, Rasul akieleza ya hadithi alikuwa amelala, amelalia mbavu yake. Alipobakisha hiyo ya tatu alisimama na akakaa kwa uzito ya hiyo maneno, faqala, na akasema ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur. Ya tatu jamani ni kutoa ushahidi ya uongo, kushuhudia maovu, kushuhudia maovu kwa uongo. Anasema Abu Huraira kana yuqarriruha, Mtume alirudia hiyo ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur. Anasema hata tamannaitu, nilitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam angenyamaza awache kuendelea na hiyo maneno, uzito yake. Sababu hiyo kisa ya Uwais bin Amir natufunza awalan ziyaratu awliyaullah, kutembelea watu ambaye wako na mahusiano na Allah subhanahu wa ta'ala, watu ambaye ni wacha Allah, wacha Mungu, maulama ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha katika umma yetu. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'ani yake akiwa anaeleza kisa ya Musa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema itqala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrain au amdi huquba. Qala Musa alayhi salam anauliza yule Khidr, anauliza hal atabi'uka ala hal atabi'uka, je nikufuate, ala an tuallimani, ili unifunze mimi, mimma ulimta rushda, katika yale amekufunza Allah miongoni mwa uongofu. Sunna sharti ambaye anampatia huyo Khadari ya Musa kumfuata, anamwambia la tasalni, usiniulize chochote katika yale nitafanya, hata uhditha laka, mpaka nikueleze mimi mwenyewe. Ndo anatueleza mashaikhe kila mara tufanye ziara ya maulama wetu, tufanye ziara ya ahlul khair, tutembelee watu ambaye wako na suhba na Allah, watu ambaye ni wema, watu ambaye wana sifa za uwema, tufanye ziara kwa wao, wanatulubu minhum dua, na tutafute dua kwao, na tutafute dua kwao. Kwa sababu gani? Anasema katika hadith Anas radhiallahu anhu anasema qala Abu Bakar li Umar, Abu Bakar alimwambia Umar radhiallahu anhu baada wafati Rasul sallallahu alaihi wasallam, baada alipoaga Rasul sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar anamwambia Umar, intaliq bina, tuende pamoja, nifuate mimi, ila Ummi Ayman, tuende tumtembelee Ummu Ayman. Ummu Ayman ni moja wa mama waliomlea Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nazuruha, tumfanyie ziara, kama kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yazuruha, vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamtembelea huyu Ummu Ayman mara kwa mara. Falamma intahia, walipofika kwa Ummu Ayman radhiallahu anha, intahaya, waliposimama kwake, bakat, alipowaona wale masahaba wawili wakubwa, Bakat, alilia Ummu Aiman. Faqala laha, wakamuuliza ya Ummu Aiman, ma yubkiki, ni nini na kulilisha wewe? Ama taalamini, je hujui anna ma inda Allahi, yale ambaye anapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kwake. Faqalat, akasema inni la abki, mimi silii kwa sababu ya kutojua ya kuwa yale mtume anapata mbele ya Allah ni bora. Anasema lakini yale ambayo inanililisha mimi, anna alwahyi qad inqata'a min as-samaa, hatutapata tena habari kutoka kwa samaa baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka. Walikuwa kila mara wanaelekea msikitini masahaba radhiallahu anhu, wanakaa chini ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kanu yantadhiruna alkhabaru min as-samaa kama nantadhiru alkhabar. Venye leo sisi tunangojea habari za siasa kwa manews na habari za kidunia na wanasiasa na viongozi wa kidunia, masahaba walikuwa wanashinda chini ya mtume ili wapate khabaru minas samaa. Wa baada wafati rasul, alipoondoka mtume sallallahu alaihi wasallam, inqata alwahyi, ilikatika wahi. Sasa huyu mama mwenye basira, ahlul iman, ile imani kiwango ambaye ako na alaka na Allah, angalia yale inamlilisha. Anasema sijalia kwa kuwa mtume ameondoka na sina shaka ya kuwa yale anapata mbele Allah ndo bora, ila ninalia kwa sababu wahi imekatika tena kutoka samaa, hatutabata tena mwelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala direct kupitia Jibril alayhi salam. Alikuwa anakuja, Allah anasema yasalunaka, watakuuliza wewe kuhusu hii. Walikuwa wakimuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam masala, Jibril alikuwa anashuka na majibu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakabata uongofu na mwongozo ya kila hatua na kila hali ya maisha zao kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa wahi ambaye inakuja kutoka kwa Allah kupitia Jibril alayhi salam. Idhan barakallahu fikum. Leo tujiulize ndugu zangu, kwa mchana yako ziara ambazo unafanya unawatembelea kina nani? Tunajifakhirisha na kukaa na kina nani? Tunajibiga kifua leo kwa kutembelea kina nani na kuonekana na kina nani? Bal ahlul khair. Muslim Waislamu tumeamrishwa tukae na ahlul khair. Mtume ndo sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa mwenyewe, wasbir nafsaka, kalisha nafsi yako, maa alladhina, pamoja na wale ambao kwamba yad'una rabbahum, wanamuomba mola wao, bilghadati wal ashi, kila asubuhi na jioni. Lengo yao ni nini? Yuriduna wajha, wanatafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala tujalie wenye kufanya ziara maulama, kutembelea mayatima, kufanya ziara ya watu wenye karama, watu waliojulikana na sifa zile za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndani ya hizi ziara inapatikana ziadatul iman, inajengeka imani yetu, inapatikana ibra, inapatikana upambanuzi na ufunuo wa mawazo zetu ya fakira zetu zinaelekea akhera. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa hadithi moja, anasema mathalul jalisu salih wa jalisi su, mfano ya kikao ya watu wema na kikao ya watu wa kikao ya maovu, kamathali, mfano yake hamilil miski, ni mfano ya kukaa na yule muuza miski marashi, wa nafikhil kira. Kikao ambazo tunakaa leo ni mfano ya nafikhil kira. Nafikhil kira ni yule wanaita mfiunzi, yule ambaye anatengeneza vitu kwa chuma kwa kutumia moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukikaa karibu na yeye, ima atakuchoma wewe, ima utarukiwa na moto ile ambaye anapepeta yeye, ama utatoka na harufu ambayo inanuka. Lakini yule mwenye marashi ukikaa karibu na yeye, anasema muuza marashi, ima utanunua kwake, ima utapakwa ya ikramu ya sadaka, ama utakaa pale na kufaidika na harufu mzuri. Hakadha insha Allah, hababil kiram, tuchunge vikao ambazo tunakaa. Hii ndio mada yetu ya leo insha Allah. Pamoja na hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una hasana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.